Tumeona kwamba hizi zote zinakwenda katika serikali katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Ni jambo jema sana, lakini biashara ndio ambazo zinawafanya wananchi wanakuwa na fedha mifukoni ambazo zinawapelekea kuwa na umaliziaji wa mahitaji yao kama chakula na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili nilitamani sana liwepo katika kipaumbele chetu katika mpango huu. Sasa biashara, tukisema biashara, nilitamani kwamba kwenye biashara sehemu zetu za wamachinga hawa zipewe kipaumbele, na sio kama hivi tunavyofanya sasa hivi, tunawajengea wamachinga nje ya mji, matokeo yake wanakimbia. Mimi natoa mfano pale Kariakoo, nchi nyingi tunavyokwenda hatukuti vurugu kama zile, lakini katikati ya nchi, katikati ya mji unakuta kuna moli kubwa sana la wamachinga peke yao ambalo linaweza kwenda ghorofa 10, lakini kwa upana zaidi ya ekari 2. Ukakuta kwamba wameingizana humo, wanafanya biashara na watu wanakwenda maalumu kwa ajili ya kufanya biashara. Leo tunawatoa nje. Jambo hili nilitamani serikali ilipe kipaumbele. Mfano nzuri pale Kariakoo, sasa hivi tunajenga majumba yale. Kwa nini tusichukue majumba hata 20 tukafanya hilo moli kubwa, wakaingizwa wamachinga, na amini wasingefanya vurugu, na Kariakoo kila mtu angetamani kwenda. Lakini jengine kwenye suala la kuimarisha TEHAMA kwa ajili ya makusanyo ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitamani bodi ya TTB, hawa TTB hawa watu wa maliasili wawe ndio pilot wetu, kwa sababu wenyewe kwenye ripoti ya CAG kule wamesema hawajaanza na wataanza. Sasa wawe pilot kwa sababu mapato makubwa hapa yanapotea. Sasa TEHAMA ikaanzie huku. Lakini jengine, suala la kipaumbele cha mwisho, kugharamia uchaguzi wa 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar kule kulitokezea mauaji kwenye uchaguzi, na mwanzo wake unaanzia kwenye gharama za uchaguzi, na sababu kubwa ilikuwa ni uchaguzi wa mara mbili. Sasa sisi kama Wazanzibari hatuhitaji uchaguzi wa mara mbili, uchaguzi uwe ni wa pamoja. Na kwa nini nasema hivyo? Waliopiga kura mwanzo walikuwa ni watendaji wa sekta za muungano, na kwa hiyo bila shaka serikali ya muungano inahusika na hili. Kwa hiyo tunahitaji tufanye uchaguzi wa siku moja, usiwe na malalamiko na usiingize taifa hasara. Lakini jengine nikichangia kwenye mpango huu, kwenye suala la connection ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siku zote nimekuwa nikichangia suala la umeme kutenganisha mijini na vijijini katika connection fee. Hili si muumini nalo, kwa sababu wananchi hata kule mjini kuna wamaskini wengi na hawana uwezo, lakini hata connection kwa sehemu za mijini ni rahisi, kwa sababu ukiutoa nyumba hii unaingia nyumba hii, lakini vijijini lazima unapata nguzo 2 3, gharama ni kubwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapokuja na mpango wao, wanapokuja kwenye bajeti, wamshauri Mheshimiwa Rais na alikubali hili kwa sababu yeye ndiye walimueleza wakamdanganya, Mheshimiwa Rais akakubali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachohitaji ni kwamba wananchi wote connection fee hii iwe moja, kwa sababu taarifu za umeme ndio zinaweza kurudisha gharama za connection. Sio hii connection. Wananchi wa mijini sasa hivi hawana umeme, unakuta nyumba 5 6 ambao gharama zake ni ndogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ni hilo. Jengine la mwisho ni suala la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la afya bado tunalichezea. Tumepitisha sheria hapa ya bima ya afya yote, tunaimba, lakini utekelezaji wake haufanyiki. Mwisho tunasikia utafanyika 2026. Wananchi wanaumia, saa hizi wanakufa, hawaendi hospitali kwa sababu hawamudu gharama za kwenda hospitali. Kila siku tunapiga bla bla tu, leo mara unasikia sijui kuna kongamano kuna nini, lakini hakuna. Na tunataka bima ya afya ya wote, na ambayo kila huduma mtu ambaye atakuwa amekata huduma hii basi apatiwe, sio kuchagua aina ya magonjwa. Jambo hili si zuri na halikubaliki. Tunahitaji anayeumwa kensa atibiwe, anayeumwa figo atibiwe, anayeumwa homa atibiwe. Mwisho wote Watanzania wote wa afya njema na yenye bora, na wawe wazalishaji mali na kuipenda nchi yao.